Wanavyuoni wamekubaliana wote kwamba atakaye kuwa hasali kisha akawa anaupinga ulazima wa sala, wote wamekubaliana kama huyo ni kafiri. Wote wamekubaliana kama ni kafiri. Alafu wakaja kuikhtilafiana kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa hasali, yani tariku salati, hasali, lakini yeye haupingi ulazima wa ibada ya sala, bali anaukubali ulazima wa ibada ya sala, lakini hasali kwa uvivu au kwa dharau tu aliyokuwa nayo. Je, huyu vipi? Wanavyuoni hapo wamehtilafiana katika makundi mawili. Wengi katika wanavyuoni wanasema kwamba huyo ni kafiri, tena atauliwa bikufrihi, kwa sababu ya ukafiri wake. Wale wanavyuoni wa kundi lingine kidogo, akiwemo Imam Shafi rahimahullah, wakasema si kafiri maadamu ana haupingi ulazima wake, anaukubali ulazima wake, bali hasali tu. Yeye huyu ataitwa, ataambiwa asali. Akisali walillahi alhamdu, akikataa kusali huyu anasema atakuwa yeye ni asil, kafanya jambo lilokuwa la haramu, dhambi ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Wale wa mwanzo wao wamesema kafiri, yani atakuwa atakufurishwa, tena atauliwa kwa sababu ya ukafiri wake. Hawa kina Imam Shafi na wengineo wanaosema kwamba hakufurishwi madamu hajaupinga ulazima wake huyu yeye, lakini wamesema pia kwamba atauliwa, lakini hatauliwa bikufri, bali atauliwa bihaddin sharia. Atauliwa, watu wamekubaliana kuuliwa maadamu kaitwa na kakataa kufuata, yani kusali, atauliwa, lakini kwa hukumu ya kisheria, sio kwa kuwa ni kafiri, kama vile anavyouliwa yule aliyezini na kisha kuhifadhika, yani kwa kuoa au kwa kuolewa, anapigwa mawe mpaka anakufa. Hauliwi kwa ukafiri yule, anauliwa kwa sababu ya hadi, yani hukumu ya sheria. Na huyu vile vile na yeye atauliwa kwa sababu ya hukumu ya sheria. Wamekubaliana auliwe, lakini wamehtilafiana kwa sababu iliyopelekea kufanya nini huko kuuliwa kwenyewe.